Neno la Mungu linasema Yohana huyu hakufa kwa homa, Yohana huyu hakufa kwa magonjwa, Yohana huyu hakufa kwa kipigo, japo alipigwa. Mungu aliyetokeza kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu anayeishi na wanadamu, yeye anasema ni Mungu pamoja nasi. Akamwita Lazaro, Lazaro njoo. Sikia sauti ya Bwana. Roho kuzimu na kutapika, waliokushikilia lazima wakuachie, lazima wakutapika. Haijalishi walikumeza, haijalishi walikumeza kwa tumbo lipi, kuzimu ipi ambaye imekufunga, wanakutapika, wanakuachia.
Matendo makuu ya Mungu yaliwashangaza wengi. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa, kwa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Matendo makuu ya Mungu yaliwashangaza wengi.
Matendo makuu ya Mungu yaliwashangaza wengi. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ilipotimia
Ukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa, kwa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza, ukaijaza,
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila moja wao. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila moja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kama Roho alivyowajalia kutamka, kama Roho alivyowajalia kutamka.
wakashangaa,
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake ni nini mambo haya.
wakashangaa.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake ni nini mambo haya.
Lakini wengine walidhihaki
Wengine walidhihaki
wakisema,
wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
wengine
Wengine walidhihaki
wakisema,
wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
Utauona utukufu wa Bwana. Utauona utukufu wa Bwana leo leo. Utauona utukufu wa Bwana. Utauona utukufu wa Bwana. Haleluya! Utukufu wa Bwana ni uwepo wa Bwana maishani mwako. Yesu akiwa pamoja nawe, huo ndio ni utukufu. Ni hali nzuri iliyokuzunguka, ni ulinzi uliokuzunguka. Uko salama kwa sababu uwepo wa Bwana umekuzunguka. Yaani nguvu za Bwana, nguvu za Mungu aliye hai ziko pamoja na wewe. Leo utauona utukufu wa Bwana. Kama hujawahi kumwona Yesu, utamuona, utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa umemwona. Alimwambia Nikodemo, alimwambia Nathanaeli ya kwamba sasa umeniona, ya kwamba sasa umeniona, ya kwamba sasa niko pamoja na wewe. Wewe haujajua Baba tu tangu umeishi na mimi Nathanaeli. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mimi siamini vile nilivyoona walivyokupiga, vile nilivyoona msalabani, vile nilivyoona wanakuchukua wanakwenda kukuzika. Leo unaniambia uko hai, leo unaniambia uko hai, leo unasema uko hai. Hebu nionyeshe makovu, mpaka nizione alama, mpaka nizione alama, alama za misumari, alama za mkuki, nizione alama. Akamwambia usiwe na shaka, njoo, tazama, tazama, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa alama za misumari tumeokolewa, tumefunguliwa. Kwa alama za misumari tumebarikiwa. Kwa alama za misumari, ndio maana ni watumishi. Yesu anawafanya kuwa watumishi kwa alama za misumari. Yeye aliyeacha maisha yake, yeye aliyekufa, yeye aliyefufuka. Ninamsema Yesu mwenye ufufuo, ninamsema Yesu aliyefufuka, aliyefufuka katikati ya wafu, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Utauona utukufu, utukufu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninausema utukufu, utukufu wa Bwana. Haleluya. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Yuko wapi mwenye Biblia? Haleluya, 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 haleluya.
Biblia inasema,
Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu. Yeye ambaye alipewa mafuta, yeye ambaye alikuwa na mafuta mengi, yeye ambaye alipakwa mafuta, Yohana.
Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Neno la Mungu linasema,
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
naomba rudia mstari huo, naomba rudia huo mstari.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi sikukwambia ya kwamba
mimi sikukwambia ya kwamba
ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ndiyo.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kwamba wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano hawa, kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Naye akisha kusema hayo akalia kwa Kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo huku nje. Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kifo cha Lazaro, rafiki mpendwa aliyependwa na Yesu. Yesu alitunzwa nyumbani kwa Mariamu na Magdalena. Hawa walikuwa ni marafiki wa Yesu, walikuwa wako karibu na Yesu, walikuwa na ndugu yao Lazaro, walikuwa na kaka yao Lazaro. Lazaro siku moja ameugua. Lazaro siku moja ametembelewa na pepo, pepo la uuaji. Lazaro siku moja ametembelewa na mauti. Mauti ilimtembelea, mauti ilibisha hodi, mauti iliingia nyumbani kwa Lazaro. Lazaro hawezi, Lazaro hawezi. Wao walituma taarifa kwa Bwana Yesu. Yesu akapata habari hiyo, akapata habari hiyo, akaambiwa, ndugu mpendaye, rafiki mpendaye, hawezi, hawezi. Yesu hakutishwa na hilo, maana ni jambo dogo. Yeye anaitwa ni mponyaji wa kweli. Kwa hiyo alitulia tu, alitulia, wala hakuwa na wasiwasi. Aliendelea na kazi yake, kazi ya kufufua, kazi ya kuponya, kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya kuwaonyesha ya kwamba ufalme wa Mungu umeshuka, ufalme wa Mungu unatembea na wao, ya kazi ya kuonyesha yule mfalme aliyetabiriwa na manabii sasa yupo, anaishi hai kati ya watu, kati ya watu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38 unamweleza sasa Yesu. Yesu anaambiwa kwamba tayari Lazaro amekufa, anafunga safari, anakwenda sasa, anatoka sasa, anatoka nyumbani, anakwenda kwa ndugu Mariamu na Magdalena, anakwenda nyumbani kwao kwenda kuangalia huyo ndugu ambaye tayari wanasema amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Anabisha hodi, anaingia, anaingia Yesu. Wanalia, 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 lakini Yesu anawaambia, ukiamini utauona utukufu wa Mungu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Pointi iko kwenye kuamini, pointi iko kwenye kuamini. Amini, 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 amini nakwambia, amini nakwambia, yasiyowezekana kwa watu, yasiyowezekana kwa watu, yaliyoshindikana, mambo magumu ambayo hayana majibu, hayana majibu, hayana majibu, yamekuja leo. Majibu yamekuja, majibu yameachiliwa, majibu yameachiliwa. Amini ya kwamba uliye naye ana nguvu, uliye naye anaweza, uliye naye anatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anatembea, watu wamemzunguka, watu wanashangaa, wanasema ngoja tuone atafanya nini. Na waliposikia Yesu amekwenda kwa Mariamu, watu walikuwepo mahali pale. Siku ya nne wanataka kupandua msiba, wanataka kuondoa. Lazaro amezikwa, yuko kaburini. Oh, mauti inachekelea, mauti inafurahi kwamba tayari mmoja ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatia timu hapo, anaingia na jeshi lake, wale wanafunzi wake, anaingia, anaingia. Lakini walikuwa na hofu nyingi sana, walikuwa na hofu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Mariamu ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Nami ninausema utukufu wa Mungu leo, nami ninauona utukufu wa Mungu, nami ninauona utukufu wa Mungu leo maishani mwako, maishani mwako. Huo utukufu, huo utukufu, huo utukufu utauona, maajabu ya Bwana ambayo anatenda, anatenda, anatenda. Akamwambia, mulimuweka wapi? Mulimuweka wapi? Kaambia nanuka sasa, leo ni siku ya nne, yuko kaburini. Kawaambia hapana, mlimuweka wapi? Wakampeleka kwenye kaburi, wakamuonyesha kaburi, wakasema tulimweka hapa. Lile kaburi walikuwa wameweka juu, wameweka jiwe kubwa juu yake, juu ya kaburi, kwenye mdomo wa kaburi, kwenye mlango wa kaburi walikuwa wameweka jiwe, jiwe kubwa, jiwe kubwa. Anasema sasa liondoeni, litoeni hilo Jiwe, hilo jiwe lililomficha, hilo jiwe linalosababisha asionekane, hilo jiwe ambalo wanasema limeficha harufu mbaya, harufu ya muozo, harufu ya mvundo wa maisha ya Lazaro yamekwisha, yako kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema liondoeni, liondoeni hilo jiwe, liondoeni jiwe, litoeni hilo jiwe. Walipolitoa, harufu ikapanda juu. Yesu akasema, ninakushukuru Baba wa mbinguni, wewe unanisikia siku zote, wewe unanisikia siku zote, haujawahi kuniacha. Ndio maana Yesu aliomba siku 40. Alihitaji nguvu ya Mungu, alihitaji nguvu ya Mungu, alihitaji nguvu ipitayo kila nguvu. Na Yesu alikuwa na nguvu kila ipitayo nguvu. Nguvu aliyokuwa nayo Yesu ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, ninakushukuru, ninayaona maisha ya Lazaro yanainuka tena, ninaona Lazaro anakwenda tena, ninaona Lazaro anainuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema, Baba, ninakushukuru hata sasa unanisikia, lakini kwa ajili ya watu waliokusanyika, kwa ajili ya watu hao, tenda jambo, tenda jambo kwa ajili ya hao wakujue wewe ni Mungu pekee. Unaweza kuamsha hata waliokufa, unaweza kuwatoa hata walionuka, unaweza kuamsha hata waliooza, waliokwisha kabisa, unaweza kuamsha. Tenda Bwana, tenda. Oh, akamwita Lazaro, Lazaro njoo kwa sauti kubwa. Lazaro akaamka, Lazaro akaamka, Lazaro akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Bwana anathamini majina yetu, ndio maana Yesu anathamini majina yetu. Lazima uwe na jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie tu, kwenye eneo hilo, hilo eneo lilikuwa ni eneo la makaburi. Hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu ya makaburi. Hiyo sehemu walikuwepo wafu wengine waliokufa miaka iliyopita, siku zilizopita, miezi iliyopita, walikuwepo eneo hilo, wako chini, wako chini, wamekufa, wengine hawajulikani, hata kitoka huwezi kujua, ukiuona mwili wako huwezi kujua. Lakini alimwita Lazaro, alimwita Lazaro kwa jina la Lazaro, Lazaro njoo. Kama asingesema Lazaro, yamkini basi hata wengine waliokufa wangefufuka kwa sauti ile, kwa sababu ilikuwa ni nguvu ya Mungu, ulikuwa ni uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwita Lazaro kwa jina la Lazaro, njoo Lazaro, Lazaro wa Bethania, Lazaro wa Bethania, njoo, njoo Lazaro, njoo Lazaro. Lazaro akainuka, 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 akatoka nje. Alipotoka nje, neno la Mungu kiendelea linasema ya kwamba amefungwa leso ndani ya uso, amefungwa kamba kwenye miguu, amefungwa kamba kwenye miguu, kwenye mikono yake amefungwa kamba. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia sasa Lazaro, huyu hapo yu hai, huyu hapo yu hai Lazaro, Lazaro huyu hapo yuko hai, mfungueni, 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 mfungueni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninausema utukufu wa Bwana, ninausema utukufu wa Yesu. Anamwambia Mariamu, ukiamini utauona utukufu, ukiamini utauona utukufu, ukiamini utauona utukufu. Lazaro alipofufuka akamwona ndugu yake, akamwona kaka yake, akamwona ndugu yake. Oh, aliona, alihisi kwamba ya kwamba ni Mungu yuko kati yao, ni Mungu yuko kati yao, ni Mungu yuko kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Huo utukufu ukaonekana, huo utukufu ukaonekana kwa macho ya nyama, ukamwona Lazaro anaishi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiamini utauona utukufu. Liko jambo ambalo Bwana hajatenda kwenye maisha yako, anasubiri imani yako iseme ndiyo Bwana. Anasubiri imani yako iseme ndiyo Bwana. Ninakuachia wewe. Nilivyokimbia sasa imetosha, nilivyozunguka huko na huko imetosha, nimetegemea pesa, nimetegemea mali, lakini bado imeshindikana. Anasubiri Yesu, imani yako ihamie kwake, imani yako ihamie kwake, kwamba sasa anaweza kufanya. Yesu anakusubiri, anasema ukiamini, amini leo, amini, amini leo, anaweza, anaweza kukuponya, anaweza kukuponya, anaweza kukupatia mambo makubwa, mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utukufu Yesu. Neema iliyokuwa juu ya Yohana ilikuwa ni neema kubwa. Yohana Mtakatifu.
Yeye aliandika Injili ya Yohana. Yeye aliandika zile waraka tatu za Yohana. Yeye aliandika kitabu cha Ufunuo. Yohana mwana wa Zebedayo walikuwa wana kazi moja ya uvuvi. Walikuwa na kazi moja ya uvuvi. Yohana alikuwa ni tajiri. Yohana hakuwa masikini, maana alikuwa hata na maboti mengine. Alikodisha maboti mengine, vifaa vya uvuvi alikuwa navyo. Yeye mwenyewe alikuwa ni mvuvi. Baba yake Zebedayo naye alikuwa ni mvuvi. Siku Yesu anatokeza baharini anawaita, wote walikuwa ndani ya boti, wote walikuwa wakifanya kazi ya uvuvi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yohana aliyepata kibali, yeye Yohana aliyekuwa na neema kubwa, aliyekuwa na neema kubwa. Neno la Mungu linasema Yohana huyu hakufa kwa homa, Yohana huyu hakufa kwa magonjwa, Yohana huyu hakufa kwa kipigo, japo alipigwa, alipigwa sana, alipigwa kwenye pipa la mafuta, aliteswa kwa mateso makali kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya kumthibitisha Bwana. Yohana huyu ndiye aliyemfunua Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu. Yohana huyu ndiye aliyemfunua Yesu ya kwamba ni Mungu mkuu, Mungu aliyezaliwa, Mungu aliyekuja ulimwenguni. Yohana alimfunua Yesu. Yohana ndiye aliyewaambia watu ya kwamba amezaliwa Mungu, ameonekana Mungu, yuko kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana aliwaambia huyu ndio mwana-kondoo, huyu ndio mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, huyu ndio mwana-kondoo. Yohana alimfunua Yesu kwa maneno mengi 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 sana, lakini kubwa kati ya hayo yote, Yesu ni Mungu. Yohana alimfunua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema hiyo kuna mambo mengi ambayo Yesu hakuambia, naye anathibitisha, anasema kabisa, yapo mambo mengi ambayo siwezi kuambia. Kwa maana kama hiyo, yapo mambo mengi ambayo hakuambia wanafunzi wa kina Yakobo, kina Petro, isipokuwa Yohana, isipokuwa Yohana. Nayo kitabu cha Ufunuo ndio hayo ambayo hakuambia hao wanafunzi wengine. Alianza kumwambia akiwa kwenye shida ngumu, akiwa pale Patmo amekaa, hana majibu, hajui atakula wapi, hajui atakula nini. Amekaa Patmo ndani ya kisiwa, kisiwa cha bahari, yuko pale, yuko pale. Yesu anatokeza, anasema yale ambayo sikuambia watu, yale ambayo sikuambia wanafunzi wengine, ninakwambia sasa ni haya, macho yako yatuone hayo. Akaanza kuandika kitabu cha Ufunuo. Yale ilikuwa ni maneno ya Yesu. Yesu anamwambia Yohana, yeye aliyepata neema, yeye aliyekuwa na neema juu ya neema, yeye aliyepata neema. Akaandika kitabu cha Ufunuo. Alipofika sura ya 5, ikagoma, ikagoma, maana wakuu wa dini walisimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alipofika sura ya 3 amemaliza, anakwenda sura ya 4. Yupo mfalme anaitwa Domitiani, akasema kwa kweli alitupa mtu mmoja huko kisiwa cha Patmo, nendeni mkamwangalie kama yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni historia ya maisha ya Yohana, lakini ninakwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mariamu aliuona, Magdalena aliuona huo utukufu wa Bwana. Lazaro aliyekufa, Lazaro aliyefukiwa kabisa, imekwisha. Tukishazika huwa tunasema imekwisha. Tukishazika huwa tunasema basi huyo mtu, hata kama tulikuwa tunalia, machozi yanaanza kutoka kwa sababu tayari tumezika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa bado yuko mochari, akiwa bado yuko kwenye majokofu huko, anatunzwa huko, bado labda tuna kaimani kale kakusema kwamba inawezekana hapa kapita nabii wa Bwana, inawezekana hapa kapita mtu wa Mungu, inawezekana, inawezekana. Anaweza akatokea mtumishi wa Mungu akasema inuka. Kwa hiyo watu wanalia yale machozi, wanamuonea huruma, wanamuonea huruma, wanasema ndugu yetu, wanasema kaka yetu, Wanasema mjomba wetu, wanasema mama yetu, wanasema, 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 lakini akishazikwa mtu, jambo gani tena lingine linafuata hapo? Ameshazikwa. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ambaye alikuwa labda ana dawa ya kuweza kufufua, haiwezekani, tayari ameshazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyetokeza kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu anayeishi na wanadamu, yeye anasema ni Mungu pamoja nasi. Akasema, mmemweka wapi? Ni wapi walipokuweka? Anauliza wapi? Wapi? Niambie Mariamu, wapi? Akamwambia njoo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Yesu, ni wapi unateswa? Wapi? Wapi? Mwambie Yesu, unasumbuliwa wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi ambapo unateswa? Ni wapi? Ni wapi ambapo unasumbuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Teso lako ni lipi? Hebu sema. Yeye anasema eleza mambo yako, Bwana apate kusema na wewe. Haleluya, haleluya. Anasema ni hapa, anaonyeshwa ni hapa, anaona jiwe, anaambia sasa, hili jiwe ondoeni, hili jiwe ni kikwazo, hili jiwe ndilo lililofukia, hili jiwe ndilo lililoziba, hili jiwe ndilo lililokuwa limefukia maisha ya Lazaro. Anasema ondoeni, ondoeni, ondoeni kila jiwe lililofukia, kila jiwe lililokuzuia, kila ukuta uliojengwa kuzuia kipawa chako, elimu yako, kazi yako, huduma yako, kila jiwe, kila msimamo mgumu usiotoka, Bwana anauondoa. Bwana anaondoa kila ugonjwa uliokaa kwenye maisha yako, uliokaa kwenye roho yako, Bwana anaondoa. Utauona utukufu, utukufu wa Yesu, utukufu unaong'aa, ni mwanga mkali, ni mwanga mzuri, ni mwanga mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninausema utukufu wa Mungu, ninausema utukufu wa Mungu. Tamani kuwa na utukufu wa Mungu, tamani kukaa na utukufu wa Mungu, tamani kuwa karibu na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Uone uwepo wa Bwana, uone nguvu ya Mungu kati yako, uone nguvu ya Mungu kati yako. Ni ulinzi wa Bwana kwenye maisha yako, ni ulinzi wa Bwana. Tamani siku zote utukufu wa Mungu ukuzunguke, ukuzunguke. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kitabu cha Yona sura ile ya 2 mstari wa 10. Yona mtumishi wa Mungu, yeye aliyepata kibali ndani ya Ninawi, yeye aliyepata kibali katika Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Yona mtumishi wa Mungu, Yona mtumishi wa Mungu ni yeye mwenyewe sasa, ni yeye mwenyewe. Sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu pale linasema ya kwamba Mungu akamwamuru, Mungu akamwamuru yule samaki, samaki mkubwa baharini, yule nyangumi, yule papa aliyemmeza Yona, yule papa aliyemchukua Yona, yule papa aliyemmeza Yona, yule papa, yule nyangumi, yule samaki mkubwa aliyemmeza Yona, akaenda kwenye vilindi vya vilindi vya bahari, mwisho mwisho kabisa, mwisho wa bahari. Baada ya kummeza Yona, alikwenda samaki, maana hakuhitaji kula tena, tumbo lake tayari limejaa, tumbo lake tayari limeshiba, kwa hiyo hakuhitaji chakula kingine. Alipommeza Yona, alikwenda kwenye vilindi mwisho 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 mwisho, akatulia hapo. Yona ndani ya tumbo la samaki. Kwa nini hakufa? Kwa nini hakufa Yona? Kwa nini hakufa? Kwa nini hakufa? Kwa nini hakufa? Kwa nini hakufa? Kwa nini hakupoteza uhai? Yona alikuwa anaishi. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yona ndani ya tumbo la samaki, kumbukumbu zake zinakumbuka ya kwamba walimchukua kutoka kwenye merikebu wakamtupa kwenye maji. Hilo ndio kumbukumbu lake, lakini mahala alipo anajua yuko kuzimu. Alikuwa anasema, ee Mungu, alikuwa anamlilia, analia, analia mbele za Bwana, anaomba, naomba, naomba. Ni maombi mengi sana Yona aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Utauona utukufu wa Bwana, utauona utukufu wa Bwana. Yona alilia ndani ya tumbo la samaki, aliomboleza, akalia, akasema, ninakujua wewe Mungu, ninakufahamu wewe Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kweli, ni Ninakufahamu. Joto la ndani ya tumbo la samaki linamuumiza Yona. Yona anaomba maombi mazito, maombi mazito. Kichefuchefu kikampata yule samaki. Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 10, Bwana akamwamuru yule samaki, kichefuchefu kilizidi, kichefuchefu kilimzidi, akatoka kule aliko kwenye vilindi vya bahari, kwenye vilindi vya bahari akatoka samaki, akaenda ufukoni, ufukoni mwa Ninawi, ufukoni mwa Ninawi, akaenda kwenye mchanga, akaenda kwenye mchanga, akamtapika, akamtapika, akamtapika Yona, akamtapika, akamtapika Yona, akatapikwa, Yona akatapikwa kwenye mchanga. Alipojua ya kwamba yuko nchi kavu, alipoangalia akaiona Ninawi, akaiona Ninawi, akajua kumbe nina kazi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo kuzimu kutapika, hiyo kuzimu kutapika. Bwana naamuru, anaamuru waliokumeza, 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 Bwana naamuru, anawaamrisha leo, anawaamrisha leo, anawaamrisha leo, wakutapika, wakutapika, wakutapika. Huo utukufu watu wanahitaji kuuona utukufu wa Mungu juu yao. Watu wanahitaji kuuona utukufu wa Mungu. Oh, wakutapika, akutapika. Huyo aliyekumeza, huyo samaki mkubwa aliyekumeza, ile tumbo la kuzimu, ile tumbo la kuzimu ikutapika, tapika kwa jina la Yesu. Maombi uliomba, maombi unayoomba, maombi unayoomba, Bwana amesikia sauti, Bwana amesikia sauti, alisikia sauti ya Yesu akimwita Lazaro. Yesu anakuita leo, Yesu anakuita kwa jina lako, kwa jina lako anakuita, kwa jina lako anakuita, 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 anakuita. Sikia sauti ya Bwana. Oh, kuzimu na kutapika, waliokushikilia lazima wakuachie, lazima wakutapika. Haijalishi walikumeza, haijalishi walikumeza kwa tumbo lipi, kuzimu ipi ambaye imekufunga, wanakutapika, wanakuachilia, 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 wanakuachilia. Udhihirisho wa Bwana, utukufu wa Bwana. Hiyo mbingu, hiyo mbingu ina furaha, inashangilia. Walishangilia Galilaya, walishangilia Yudea, walishangaa kusikia Lazaro yuko hai hata sasa. Siku 4 zimepita, wamesema Lazaro wamekwisha fika. Walifikia, walifikia, inawezekana walikufikia wakasema hapa tumemaliza, huyu hatatoka tena, mahala tulipomweka hatatoka tena. Yesu anauliza, walikuweka wapi? Uliweka wapi? Watoto wako wako wapi? Nyumba yako iko wapi? Mume wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Anakuuliza leo, wako tapika, tapika kwa jina la Yesu. Wewe mauti tapika, tapika. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu hawatokaa kwenye tumbo lako, hawatokaa. Bwana na maamuru samaki, Bwana na maamuru samaki, samaki kichefuchefu, kichefuchefu kiwapate, kichefuchefu kiwapate. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Uko hapa leo, utukufu wa Bwana utatembea na wewe, utakuzingira. Nimesema utukufu wa Bwana ni uwepo wa Mungu maishani mwako, ni ulinzi wa Bwana. Oh, hii Bwana atokeze kwako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako wakati tunamaliza ibada hii.